Ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulu mubashalala wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
Ugaigai.
Ha, kumbe wewe unasimama. Jamani, mimi mwenzako nikajua wewe muda wote unakaa tu kwenye kitololi unasukuma sukuma na sisi wajinga tunakuburuza, unatugea shilingi 5,000 zako 4,000, unaongea maneno mengi, tunakuachia, tunakukaushia, tunaona sawa. Kumbe una wakati mwingine unasimama. Au wewe ndo ulikuwa katika ile jimbo ya asili yule jimbo ile uwe chiba we acha magongo we ngongongo.
Chiba, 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 acha magongo, ngongongo.
Hapo sasa kasoro kiuno tu boss hapo. Ungepiga namna hii, uwe chiba we acha magongo ngongo, unatupa namna baki mguu mmoja namna hii.
Magongo, ngongongo.
Ukajisahau ukanyanyua mguu kwenda chini chali.
Sasa bosi, wewe kumbe wewe unaweza kusimama vizuri. Sasa kinachokushindwa kutembea kwenda kutafuta riziki huko ukatupoteza sisi maboya, yani na kusukuma wewe Kariakoo, mtaa Kongo, si wapi huko. Sisi unatufanya sisi wajinga. Kwa nini usifanye wewe mambo yote hayo kwa mpupuo?
Yaani kwanza kama ungekuwa unaweza kujisukuma mwenyewe ingekuwa ni rahisi sana boss.
Yes. Yeah.
Kwamba ungekuwa unakwenda zako Kariakoo mwenyewe, alafu unajisukuma mwenyewe, unaombaomba mwenyewe, unajirudisha nyumbani, wakati wako ukishalewa vile unavyoanguka kwenye mitaro, unaanguka peke yako, usingepata tabu ya kuwalipa watu kama sisi.
Kwenda kule mtaa nani, mtaa Kongo kule kuna sehemu nyingine inaitwa nani, Darajani pale, na kule Selander Bridge kule.
Mtakongwe. Anangana gani Masaku? Bosi,
Wewe Masakwa na
Nilichowaitia sio hicho. Nimewaitia juu ya kikao cha jana.
yaani kivipi yani?
Kumuona Kamugisha anatembea na wakati mimi ni mlemavu, sijakubaliana na hicho kitu hata mara moja. Nahitaji Kamugisha na yeye akatwe mguu na mkono. Niko tayari kwa gharama yoyote.
Kwa sababu gani unajua kwamba kitu bosi? Kiufupi ni kwamba wewe utakuwa kumuelewa yule Kamugisha anachokizungumza. Anazungumza kwamba msamee mambo ya kombolela tangu utoto.
Utoto.
Vitu vingine ni kuvimaliza tu kwamba mambo yametokea kiutoto, umevunjika mguu, alikuwekea jiwe, ni mambo ya kitoto. Sasa hivi ushakuwa, ishi maisha mengine. Hilo ndo mimi nakuomba. Unasemaje?
Alafu kingine labda kama ulikuwa hujui, kama mtu kashatanguliza msamaha, samehe 7 mara 70. Yaani kama Mungu anatusamee makosa madogo madogo na makubwa makubwa, sembuse wewe eti hicho hapo eti kaupiga kopo kwa
Wewe nyoko ndio kidogo hiko cha kukata mtu mguu. Wewe mjinga nini wewe?
Nimejisahau.
Unasema kitu kidogo hiko.
Alafu kwa bosi.
Eti hapo tu hapo.
Unaona rahisi kusamehe kukatwa mkono na mguu? Unaona rahisi kusamehe ni kukata kidole sasa hivi?
Amna, nisamee mimi. Mimi nimekosa.
Ninachohitaji kazi ifanyike mara moja, na niko tayari kugharamia gharama yoyote. Ndani nina 600,000. Nahitaji mtu aniletee viungo vya Kamugisha hapa. Kwa nahitaji tagi lenu kubwa, mguu na mkono wa Kamugisha uje hapa.
Mama mama mama.
We 600,000? Wewe tumkate mkono na mguu kwa 600,000. Anayo? Anayo.
Subiri kwanza.
Anayo hiyo 600,000. Mimi nafanya hilo jambo.
Subiri.
Nini sasa?
Sasa wewe unataka kumkata wewe peke yako bwana wewe. Basi wawili tufanye wawili bwana. Wewe unamkata mguu, mimi namkata mkono bwana. Wewe unataka kuchukua dili peke yako wewe bwana. Wewe chumvi wewe bwana, chumvi rafiki yangu mzuri mzuri huyo.
Nayo nataka.
Nasema hivi, atokuja na mkono nampa 300,000, anokuja na mguu nampa 300,000. Pesa iko ndani taslim, muda wowote kuanzia sasa.
Limeisha hilo. Mimi wallahi roho mbaya mimi baba yangu ninayo. Roho mbaya ya kumpangua mtu mguu, na kipande cha panga. Ai, namkatua mguu mimi.
Sasa mimi mwenyewe kwenye swala la mbaya mimi nishaua mbwa wa kijiji, nimechukua samaki, nimeweka na lediketi, nimeweka na chumvi nyingi, sio huyu sasa, nikachukua chumvi ile salt, nikaweka nikawapa mbwa, mbwa akafa wote. Sasa sambusa yetu kumkata mkono huyo. Hilo tuachie sisi hilo. Yes.
Unajifanya muuaji mkubwa, au sio? Sasa bwana mkubwa, wewe andaa pesa zetu. Sisi tunakwenda kazini. Let's go.
Let's go.
Hey, babe. I miss you. Sasa ndo nini? Au patikani mpaka mimi napata tabu na ulizia watu.
Siko wapi baby? Siko wapi kabisa. Na sikuhitaji kupokea simu yoyote leo.
Nakuona baby, nini shida sasa eh? Nani kakuudhi?
Nakumbuka nilishakuhadisiaga kwamba Ulemavu wangu kuna mtu alisababisha nikiwa bado mdogo.
Yeah, nakumbuka uliniambia mambo yenu ya utoto utoto, sijui mlikuwa mnacheza, mwisho siku akakutegeshea sijui jiwe, mwisho siku ikapelekea kuwa katika hali hii.
Ya, kwa bahati nzuri nimeonana naye. Sasa nataka nitimize ahadi yangu kwamba lazima nilipize kisasi.
Baby, naomba nisikize mpenzi wangu, sawa? Hizo issue zilikuwa za kitoto, sawa? Mshakuwa watu wazima, masuala ya kulipiza kisasi ya nini babangu, eh? Usifanye hivyo mpenzi.
Baby, nakuheshimu na unajua nakuheshimu.
Eh. Okay. Usijali. Unachotaka kufanya chochote fanya, sawa? Lakini mimi nilikuwa na shida baby. Sawa? Mfuko wangu kidogo umepungua, kwa nilikuwa naomba pesa ya matumizi.
Okay, kama shilingi ngapi?
Kama shilingi 50,000 hivi.
Ah, sorry, imepungua 10,000, ni 40,000.
Usiwe na hofu mpenzi wangu. Hii pesa inanitosha. Na asante. Sasa mimi naomba niende. Alafu baadaye nije nikuchukue nikupeleke nyumbani, sawa?
Leo baby siko kwenye modi. Kwa naomba niache.
Okay. Basi ngoja nikuache. Upumzike, sawa?
Ndio.
Wewe tulia kwa sababu gani unajua? Mimi natakiwa nikate mguu ili nianze kupeleka mimi mguu nipate 300,000.
Wewe chumvi.
Sasa sio wewe chumvi. Ah, tukianza kumkata mkono akikurupuka akisema mguu akati.
Sikiliza. Umeona kaka mkono kamekaa vizuri kwa kupiga panga hapa, afu tunapiga mguu. Mimi nichukue hapa, nichukue mkono hapa, nikachukua laki tatu yangu chapu.
Naijua ukikata mkono lazima mguu agome, alafu mimi nitakuwa sina kitu, wewe ndio unapata hela.
Gomi.
Wewe acha ujinga wako.
Chumvi nisikilize.
Ah, bwana tulia bwana, unakubisha bwana.
Ukikata.
Oya oya. Wewe lala hapo, tuko kwenye dili letu sisi, tuko kwenye mchongo. Lala bwana.
Mbona siwaelewi? Eh? Wewe wazee. Inakuwaje mpaka nasikia mnataka kukata mkono na mguu wangu? Kosa langu nini?
Yaani hujatokosea kitu, ila sisi katika upande wa hela baba, roho hatuna. Hatuna roho ya imani sisi unavyotuona. Hapa tushaambiwa sisi tunapewa 600,000. 600,000 tukishapewa sisi mguu na mkono uende tu kwa yule bwana mkubwa. Kwa hiyo sisi hata tu kiungo chako, kwani kweli unakosa nini? Subiri kwanza. Unakosa nini baba yetu wewe?
Chumvi, chumvi, chumvi. 600,000 inawatoa utu wazee. 600,000 inawatoa utu. Hivi mambo mangapi mimi nimewafanyia? Kuna mtu ambaye amenilipa chochote hapa? Nimejishusha, nimewapeleka kwa mwanamke yule kwa sababu yenu. Nyie ndo marafiki zangu, nyie ndo ndugu zangu. Baada ya Mkojani na Samofi kuondoka, nyie ndo mmebaki. Nikaamini kwamba nyie ndo ndugu zangu wa kunisaidia, lakini leo hii mnadanganyika kwa sababu ya 600,000. Oya, chumvi, chumvi na mambwende. Utu wa mtu mfanye kuwa mtu mbele za watu hata kama hana kitu. Mimi najua sina kitu, lakini mnataka kupewa 600,000 muondoke na viungo vyangu. Sasa basi, mimi siwezi kuishi kwa amani hapa nyumbani. Siwezi kuishi kwa amani. Naomba tu niwaacheni na mji wenu muendelee na maisha yenu.
Kamugisha, mimi nisamehe bwana ndugu yangu, mimi hapa nini? Ni shetani kanipitia hapa. Nikwambie bwana Chumvi, mimi sasa hapa ndo najiona kwamba roho ya binadamu imekuja, ni utu umekuja. Mimi najiona kabisa mimi kwenye hela sina kuwaje. Kamugisha nisamehe mimi.
Wewe hata kwamba samahani, twende hivi, twende hivi.
Ugaigai, yeah, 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 yeah. Ugaigai, lo, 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 mama we. Ugaigai, yeah, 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 yeah. Ugaigai, lo, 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 mama we. Ugaigai.
Nimesema sitaki, sitaki, na wala siwezi kukuelewa. Na kuheshimu sana babangu. Na unajua kabisa mimi nakuheshimu. Kwa hiyo sihitaji kabisa kusikia hilo swala, sitaki. Mimi lazima nilipize kisasi.
Sasa sikuna kusamehe ndugu yangu.
Baba, nimesema hivi siwezi kumsamehe. Na unajua kabisa babangu nakuheshimu, nakuheshimu sana. Mimi siwezi kukubali mpaka nilipize kisasi.
Lazima nimkate mguu na mkono na yeye awe kama mimi. Hivi aone kabisa kama hii anaweza kaja mtu akamwambia maneno tu akaweza kukubali. Kwamba eti bwana naomba samahani, anakutuma naomba uje kumwambia pesa. Mimi naweza kukubali hilo jambo? Siwezi kukubali na siwezi kumuelewa mtu yoyote.
Ndugu yangu, imeandikwa hivi, msamehe 7 mara 70, samehe mwenzako.
Ah, baba nimesema sitaki na kuheshimu mzazi wangu. Tena kuheshimu kweli. Mzee, hebu naomba uondoke. Tusije tukavunjana heshima, naomba uondoke baba. Na kuheshimu sana bwana.
Ndugu yangu,
Baba, sitaki, nimesema sitaki.
imeandikwa mara 7 70, msamehe mwenzako.
Pote mbali, 7 mara 7 unaweza kusamehe. Wewe unajua uchungu ukatwa mguu na mkono au unasikia tu? Ukatwe wewe sasa kama una rais. Watu wengine wanalala nini hao? Eti samehe. Na leo kutuma huyo.
Kwambie Chumvi. Sisi bwana kiukweli bwana sisi tumekosea. Yaani kiukweli tumekosea kwa upande wa moja mpaka mbili. Tumekosea wapi? Sisi kibinadamu tulipokosea ni sehemu moja tu. Yule ni rafiki yetu. Yule rafiki yetu tena ni ndugu yetu, tumekaa naye sehemu moja na tunakaa naye sehemu moja. Inakuwaje tumkate miguu, tumkate na mkono? Wewe kwa akili zako wewe unavyoona ina make sense? Aya, toka hapo tuje sasa. Labda nikwambie kitu kimoja bwana Chumvi uelewe. Mwanadamu anatumia dakika 3 kwenye masaa 24 za kuwa chizi. Mimi kuna muda mwingine nakuwa maji kupwa, maji kujaa. Yaani kwa maana kwamba ni kwamba yani mimi kuna muda nakuwa mwehu, hamnazo punguani. Wenyewe unasemaga kwa lugha ya kwenu unasemaje ile?
Potwa ngoma.
Potongwa ngoma, potwa ngoma ndo mimi. Sasa kuna muda sasa ulivyoniambia kwamba bwana tumkate mkono pale mwenzio nilijawa na shetani mkubwa kwamba tumkate tupate hela. Sasa mnakuja kuelewa kwamba kumbe ule ni unyama, that is the animal. Yaani unyama si animal, that is the animal. Sasa ndugu yangu hebu amka. Wake up, wake up, don't sleep. Usilale, amka tu binadamu, urudi kwenye hali ya ubinadamu.
Wewe una akili kweli wewe? Wewe una akili wewe? Nakuuliza Mambwende, una akili?
Yes.
Nimesema vipi? Jambo lililopangwa linakwenda vile vile kama tulivyolipanga. Ushanielewa? Mimi nina shida na hela. Mimi katika hela huwaga sinaga roho ya huruma. Mimi nikienda mbele naenda mbele mpaka nipate hela. Umeelewa? Ukisema kwamba tuwe na roho ya huruma eti yule rafiki, rafiki gani, ndugu yetu gani? Haya, kuna faida gani sasa tukimwacha au tukimkata miguu? Tukimkata miguu tutapata hela, ndio faida iliyokuwepo. Tukimwacha tupate hela. Si bora tumkate miguu? Na la kitu ambacho ukijui sasa. Yule pale Kamugisha tukimkata mguu ni rahisi sana, baadaye anakuwa mlemavu kama yule ambaye tunafanya naye kazi. Alafu mwisho wa siku akishakuja kuwa mlemavu, tutakuwa tunamsukuma sisi wenyewe. Tunamsukuma wenyewe, tunaondoka naye posta Kariakoo, na anavumjia Kamugisha roho yake ya huruma. Tutakuwa tunapewa hela nyingi sana tukiwa tunamsukuma. Kwa hiyo tuendelee kumkata mguu, alafu baadaye tunamwomba msamaha. Jambo dogo tu hilo.
Ai, we Chumvi wewe. Hebu amka. Chumvi, wake up, wake up. Don't sleep. Amka mamen. Nikwambie kitu, mimi nina wazo.
Wazo gani?
Yes, of course. Wazo lililokuwa ni kwamba yule bwana si ndio? Yule bwana ukimwangalia kabisa alitupa wazo kwamba tukamkate Kamugisha mguu. Lile linaonekana ni jambazi. Lilikuwa jambazi kipindi hiko tangu udogoni. Sasa kwa akili yetu au kwa akili yangu mimi nasemaje ujue? Tukamuibie yeye ule mkokoteni asitembee. Afu yeye maskini, si ndo tutajirike.
Oh, yani maana yake wewe tukauze kile kitoroli, kile kibaskeli chake kile tunachomsukumiziaga. Sikia. Wazo lako ni zuri, lakini nataka nilipindishe kidogo hilo wazo ili liwe zuri zaidi. Umeelewa sijui? Swala la kumuibia kile kibaskeli chake yule bwana bonge bonge ni swala zuri. Ni swala zuri, lakini tunatakiwa tukishachukua sasa kile kibaskeli, sio kukiuza. Sio kukiuza Mambwende. Kile ni kitendo cha kukichukua, alafu tunakwenda kusebenzea, tunaenda kutafutia riziki. Mfano, wewe umekaa pale kwenye kibaskeli kama mlemavu umejibembesha namna hii, msaada, msaada. Mimi nakusukuma kwa sababu mimi nina mbavu kidogo na ni strong, unajua? Nakusukuma nakwenda posta Kariakoo, tunapopata hela tunagawana wenyewe pasu kwa pasu. Ni safi hiyo. Unaonaje?
Wewe uwe mlemavu, mimi niwe dereva.
Wewe kwa nini unakuwa mbishi wewe? Kwa nini ukiwa mlemavu unakuwa mlemavu kweli? Acha pumbavu wako. Mimi nakuga michongo ya hela, usitaki kupindua pindua mada yangu. Ushaelewa vizuri? Usipindue mada yangu. Ushaelewa?
Haya, Chumvi basi, haya basi wewe, haya mimi nakuwa dereva wewe unakuwa mlemavu.
Wewe unakuwa mlemavu, mimi nakuwa dereva.
Sawa.
Mimi nimekomaa mikono yangu mimi. Wewe ndio umelegea kama nini, kama mlenda.
Sawa, umo umo. Kwa mimi nitakuwa nasema msaada, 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 akinipa hela unachukua wewe. Haina shida.
Basi sawa, hilo limekwisha.
Ilimeisha hilo bwana. You are good planning. You have goggles in your mind.
We, gogosi ni nini? Sijui Kiingereza kile gogosi nini? Maana sina akili au yani gogo ambalo linyanyuka litembei, si ndio?
Goggles ni kwamba una mawani. Mtu anayevaa mawani anaona mbali. Far away.
Niongope tu Kiingereza si unakijua wewe Mambwende? Niongope, safi hiyo. Mimi sawa tu. Kwa hiyo umekubaliana na mimi?
Haina shida. Nimekubaliana na swala.
Good job.
Thank you.
Yeah.
Of course.
Let's go.
Okay.
Ugaigai, La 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 la. La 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 la. Oh la li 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 la li la. Uswahilini huku kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo UGAIGAI fulo mubasha la la la, wala chezi mbali mvurugaji wa mambo Uswahilini uswahilini, aya aya, uswahilini uswahilini, aya aya, mambo siyo mukide, mambo ni gorosa, wala siyo shikide makopaga.